Kwamba angalau nikiangalia kichwa cha mjadala wetu ni kwamba tuna bandari na katiba. Je, tutasubiri au tutaleta mabadiliko? Kwa kweli katiba, mimi nimeanza kuchangia kwenye katiba ya nchi tokea mwaka 91 kwenye tume ya Jaji Nyalali ile, wakati huo nikiwa mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo kikuu. Sasa ni kwamba maana yake hilo ni dai la muda mrefu. Changamoto ambazo tunaziona ni nyingi, na kila kukicha umuhimu wa katiba unazidi unaonekana, unakuwa wazi kabisa, hata kwa wale ambao ni wabishi. Mwisho wa siku nadhani wanakubaliana na ukweli kwamba tunahitaji katiba. Swala tu ni kwamba watu wanaogopa kwamba mabadiliko haya yakitokea au tukija tupata katiba mpya, huenda na wao watasombwa na mafuriko ya mabadiliko hayo, kwamba nafasi ambazo wanazishikilia sasa zitaondoka, uchaguzi ukiwa kama ni huru na wa haki na wa kuaminika, itawafanya kwamba wasipate hizo nafasi, kwa sababu njia ya mkato wakati mwingine inafurahisha sana. Sasa tumeangalia masuala ya rasilimali za nchi yetu, bandari tumeiweka mbele, lakini kuna mambo mengi ambayo yanaonekana hapo, na masuala ya misitu, masuala ya wanyamapori, umiliki wa rasilimali za nchi yetu kwa wananchi, uwezo wa wananchi kuisimamia serikali au serikali kuwajibika kwa wananchi, uwazi au usiri ambao unaongoza serikali, kwamba je, aina ya serikali yetu, je, ni serikali kweli ambayo iko wazi na inawajibika kwa wananchi. Kikubwa hapo vile vile ambacho kimekuwa ni ambacho sasa ni hoja ya msingi ni kwamba madaraka ya rais ni makubwa sana kiasi kwamba unaweza kuona kila mtu inabidi anayeteuliwa anapata utaalamu wa kwenda kupongeza na kujikombakomba na kufanikiwa kulamba viatu. Hata na wengine nadhani itabidi hata matapishi wanaweza kuwa ni wataalamu wa kuweza kuyalamba, mradi tu kwamba uonekane kwamba uko karibu na mkubwa, usimkosoe akiwa atakiwa amekosea. Miko ya uongozi ni kwamba haigusi mkubwa, inagusa vidagadagaa ndio ambao wanaweza kuguswa na hiyo miko, lakini wakubwa hawaguswi. Sasa ni masuala ambayo yanatufanya kwamba tuweze kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na katiba. Sasa imetokea hoja ya aliyekuwa waziri wa sheria anasema kwamba tutake miaka 3, wakati ni kwamba hiki ni kitu cha haraka sana ambacho kutokana na hali ambayo tunapitia ilikuwa ni kwamba huenda hata shughuli nyingi zingesimama, sio kwamba watu waendelee kupumua, lakini nguvu kubwa ingeelekezwa katika mchakato wa kupata katiba. Lakini hapa ambacho kinachezwa, ambacho kinafanywa hapa ni ile ya kuvuta muda, ambao wanafahamu mpira huwa kuna zile dakika za mwisho timu ambayo inaongoza huwa inajitahidi kuanza kuchezea mpira kwa nani kwenye kona kule, haitaki hata kwanza, inachelewesha kurusha mpira, inakaa kwenye pale kwenye kona, mtu anapasiana pale pale kwenye kona, anakaa kwenye, hataki hata kucheza tena, na washabiki huko wanafurahia sana kwa sababu muda unakwenda. Sasa hapa muda ambao tunawaangalia hapo ambao umebakia ni kwamba ni uchaguzi wa mwaka 2025. Lengo hapa ni kwamba aliyepo au waliopo ni kwamba waweze kujihakikishia nafasi za kuweza kurudi na kuweza kuendelea mpaka mwaka 2030 ambayo itakuwa ndio ukomo wa uongozi kama watakuwa wamepata ridhaa ya wananchi. Sasa haya yote yanafanya kwamba kuwa na mbinu za kuweza kuvuta muda, kuzuga watu, lakini wengine wanaziona kama ni hizo mbinu ni kebei, dharau kwa wananchi, kwa sababu kama ulishaanza mchakato wa katiba wakati ule wa ile mwaka 2011 mpaka 2014, ungeweza kusonga mbele kwa namna nzuri, au kwamba makosa ambayo yalitokea ule mwaka 2014 kungekuwa na mkakati wa kuweza kuyasahihisha ili sasa tuweze kuwa na mchakato ambao ni wazi kabisa wa kuweza kupata katiba. Sasa hayo ndio mambo ambayo yanasumbua. Kwa hiyo unaona asasi za kiraia, viongozi wamenyanyuka, wamesema hiyo haikubaliki, hatuwezi kuwa kusubiri namna hiyo. Mwasikia viongozi wa Chadema wanapinga hicho kitu. Sijasikia vyama vingi, hata katika hili nimemsikia Zitto na yeye anapinga.
Kwamba na hilo sio swala sahihi. Na sisi wengine ambao tumesema mpaka mtu tumeanza kupigania katiba ukiwa ni kijana mdogo kabisa, una matumaini makubwa sana. Sasa mpaka mtu anaingia kwenye uzee unaanza kuona kama mambo yanakuwa ni magumu, kwamba pengine hata watoto na wajukuu zetu watakuwa bado wataishi katika mfumo wa giza. Kwa hiyo ni masuala kama hayo. Tumekuja swala la bandari. Swala la bandari limeonyesha jinsi ambavyo tunaweza tukagawa rasilimali zetu licha ya kwamba katiba iko wazi kabisa inaonyesha kwamba tuzilindeje, na basi mtu akafanikiwa kufanya analotaka, utanifanya nini? Na wananchi mkagwaya, kwa sababu nguvu zile kubwa za wananchi za kuweza kuonyesha hasira yao, kuweza kuonyesha umiliki wao, za kuingia barabarani, kuandamana na kupinga, kwa sehemu kubwa katika Tanzania ni kama watu wameshaingizwa uoga wa kuogopa vibaya sana kwamba waweze wakaandamana. Na hii sehemu kubwa ni inatokana na kuwafanya wanafunzi wa vyuo kutoweza kushiriki katika siasa, kwa maana ya kwamba wawe wanafuatilia masuala ya nchi yao, wao waweze kunyanyuka juu na kuweza kupinga mambo mabaya. Mtu ambaye anafahamu ile miaka ya nyuma, nikikumbuka nilikuwa mtoto mdogo mwaka 78, kulikuwa na nyongeza ya mishahara ya mafao ya wabunge ilikuwa inatakiwa afike shilingi 45,000. Wanafunzi wa chuo kikuu waliandamana na walipinga. Hiyo ni mwaka 78. Imekuja sisi ile miaka ya 92, alikuwa ni nani, Kitwana Kondo, wakati huo ndio alikuwa swaiba mkubwa sana wa Mwinyi, alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya shirika la afya Muhimbili. Akawa madaktari wakawa wamegoma, wakaamua kuwaweka ndani madaktari hawa wadogo juniors ambao ni bado hawajawa madaktari bingwa, aliweka ndani madaktari 101. Sisi tuliandamana kutoka pale chuo kikuu Dar es Salaam, tukataka kushikwa huko njiani tu, kila mtu akapanda gari yake, tukaingia pale Muhimbili maandamano mpaka Ikulu. Majadiliano yakafanyika wakati huo viongozi wetu walikuwa ni Mbatia, marehemu Harun Kimaro na marehemu Profesa Augustine Shaba, walikwenda pale wakafanya mazungumzo. Mwisho wa siku madaktari waliachiwa. Hiyo ilikuwa ni nguvu ya wanafunzi. Tumepigania vyama vingi na wanafunzi angalau tuliongeza nguvu. Sasa baadaye unakuta kwamba vijana wakawa wanaendelea kugoma goma hapa na pale, lakini nguvu ikawa tena imekwisha. Siku hizi mwanafunzi wa chuo kikuu utaalamu anaojifunza katika uzalendo kwa nchi yake ni namna gani atakuwa karibu na uongozi wa juu wa serikali, namna gani. Kwa hiyo unakuta kwamba tunakosa nguvu muhimu sana ya vijana katika masuala haya ya kupigania rasilimali za nchi, kupigania ustawi wa nchi yetu, kupigania katiba, na ni swala kubwa ambalo linatakiwa sasa. Kwa hiyo inategemea kwamba tena wazee ambao mtu ungetegemea kwamba saizi wangekuwa wanafikiria kustaafu kwa namna nzuri kabisa, ndio inabidi tena waamke tena wakumbuke zile nguvu zao za ujana, ndio waanze tena kuongoza mapambano ya kuweza kupigania katiba mpya. Kwa hiyo na watawala wamewaingiza watu uoga. Ukitaka kutishia tu kuandamana, unakuta polisi nzima inanyanyuka juu na jeshi, hata majeshi, kwamba watu wataweza kuingia kuweza kuwadhibiti, na wananchi wakishaambiwa watadhibitiwa, mtu anasema eri mimi sijasema, na mwingine anasema kwa nini sasa wewe, kwa nini unasema? Nakumbuka kitabu cha darasa la pili tulikuwa tunasoma kuhusiana na masuala ya kina Mandawa na Manenge na nini. Sasa kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuweza kupaza sauti. Tunatakiwa kufanya nini kwa umoja wetu kama wananchi, hata katika kwa kila mtu na umri wake na pale alipo, ni kupaza sauti za kudai katiba. Na kwamba katiba inatakiwa sasa. Ili sio swala la kusema kwamba tuvumilie tusubiri mchakato wa serikali utakapokuwa, au tumsubiri Mtungi na wenzake watuletee. Swala inabidi sasa kila mwananchi aweze kudai, hata ingekuwa ni hoja kubwa ambayo wananchi wanaizungumza kila wakutana na viongozi wa siasa katika sehemu zao mbalimbali, iwe kama iwe kwenye Twitter, iwe kwenye Clubhouse, iwe kwenye namna ya kutuma hizi messages. Ingekuwa ni namna ya kuweza kupeleka mashambulizi ya kuonyesha wananchi kwamba tunahitaji katiba mpya. Haya mambo ya bandari yametuonyesha umuhimu wa kuwa na katiba madhubuti ambayo tutakuwa na serikali ambayo kama msingi mkubwa wa kuwa na jamhuri ni serikali ambayo imedhibitiwa.
Kwamba ndio wanakuwa ni viongozi wetu, lakini madaraka yao yamedhibitiwa ili kwamba mtu asije kamuingia kichwani akafikiria anaweza kufanya anataka kufanya. Na kingine ambacho tunachokifahamu ni swala zima la uchaguzi. Sasa uchaguzi huu ambao tunakuwa tunafanya ni ambao unahakikisha kwamba watu wataweza mwisho wa siku kutangaza kwamba wameshinda, hata kama hajashinda, na atakwambia uende mahakamani. Anajua uwezo wa wewe kupata ushahidi wa kushinda kesi mahakamani ni mdogo. Na upande wa serikali wao, hata wale wanasheria wa serikali kwa sehemu kubwa ni kwenda kutetea kile kilichotangazwa kwamba ni sahihi, hata kama kuna matatizo. Kesi pekee ambayo naikumbuka kwamba wanasheria wa serikali hawakutetea kwa nguvu ilikuwa ni kesi ya Makongoro Nyerere mwaka ule wa 96, wakati alikuwa ni mbunge wa NCCR, akastukia naye ghafla kwenye kesi ameondolewa, alafu matokeo yakatangazwa kwamba yeye uchaguzi ulikuwa haukuwa huru na haki, na akasombwa. Na watu wa serikali hawakumsaidia sana katika hilo. Lakini hizi chaguzi nyingine unakuta kwamba wanahakikisha kwamba wanalinda matokeo yale. Ushahidi wewe ni mfupi au ni mgumu kuupata, kwa sababu wenye ushahidi kwa sehemu kubwa ni tume ya uchaguzi ambayo yenyewe inakuwa imeukalia. Kwa hiyo mwisho wa siku na mahakama imeweka kiwango kikubwa sana sana cha kuthibitisha hiyo kesi kwamba ni kiwango cha kushinda, kwamba kusiwe na mashaka yote yale ya msingi, ambacho ni kiwango kikubwa sana cha uthibitisho wa kesi. Kwa hiyo ni masuala ambayo ni magumu kidogo. Sasa mimi nafikiri kwamba kama taifa tunatakiwa sisi wenyewe wananchi tuanze kazi ya kupambania katiba. Mambo ya kuahirisha hapana. Unaona, kama ukiangalia tunaelekea 2025, ni miaka miwili tu imebakia, na usingetegemea kungekuwa na ajenda nyingine zaidi katika nchi kubwa zaidi ya kuwa na katiba mpya, ili kwamba tuweze kufanya chaguzi zetu katika misingi ambayo itakuwa kila mtu akiuangalia atasema ni uchaguzi huru na haki. Hatari yake ambayo tunaiona ya kutofanya masuala kama haya ndio tunaona huko Afrika Magharibi, kila siku kila siku kitu siku tukikaa tunasikia mapinduzi mapinduzi yanatokea, jeshi linachukua madaraka. Hakuna mtu ambaye anapenda kuona kwamba nchi inatawaliwa na inaongozwa kijeshi. Wenye uzoefu wenzetu ambao wamepitia uongozi wa nchi wa kijeshi wanakuambia sio kitu ambacho utakitamani kukiona, lakini mwisho wa siku watu wanaosema kwamba hatuna la kupoteza, kwa sababu hata katika utawala huu tunasema kidemokrasia hali yetu ni mbaya. Kwa hiyo hata wakija hao wengine hali itakuwa ni mbaya, lakini sisi kama nchi ni kitu ambacho tunatakiwa tukiepushe, kwamba tunafahamu ule msemo kwamba ukiona mwenzio ananyolewa wewe tia maji. Sisi kutia kwetu maji hapa ilikuwa ni swala la kuwa na katiba mpya, katiba ambayo kila Mtanzania, yeye haijalishi ni wa chama gani, ataweza kuiangalia na kusema sisi kama kizazi kilichokuwepo miaka hiyo tulifanikiwa kuleta katiba ambayo inatufanya tuwe na heshima, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa chini ya utawala wa sheria, na mwisho wa siku kwamba tuna serikali inayodhibitiwa na inawajibika kwa wananchi, na vile vile na wananchi na wenyewe wana jukumu na majukumu yao ya kuweza kuwajibika kwa nchi yao. Sasa ni vitu ambavyo ni rahisi kusema, lakini ni kitu ambacho kwa kweli kila mtu angeweza kusema. Hata ukienda mbele ya Mungu anakuuliza kwamba nilivyoona nchi yako ulichukua hatua gani kuisaidia nchi yako, angalau unaweza kusema kwamba nilipigana kuhakikisha kuwa na katiba nzuri ambayo itahakikisha kwamba nchi yetu inatawalika inavyotakikana. Kama kutatokea matatizo, ile katiba inaweza kusaidia kuyatatua hizo changamoto, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni changamoto. Haimaanishi ukiwa na katiba nzuri kwamba shida zimekwisha, bali unaweka mfumo mzuri wa kuweza kukabiliana na changamoto za kila siku za maisha na mambo ambayo pengine ni magumu, lakini kwa mfumo ule itakusaidia kwamba uweze kusonga mbele. Wenzetu wazungu na watu wa huko wengine, na wao wamepitia changamoto nyingi sana. Ilikuwa ni vita baada ya vita. Ukisoma historia za nchi za Ulaya, ilikuwa ni vita baada ya vita, wanapigana, wafalme wanafanya matendo machafu, lakini mwisho wa siku angalau wameweka mfumo sasa ambao unawasaidia chumi zao kuweza kuendelea kwa haraka. Na mimi naamini kabisa katika demokrasia kwamba tuwe na demokrasia ambayo kila mtu viongozi wetu wawe ni viongozi wa kuchaguliwa. Na ndio maana sisi wengine tunapinga kusikia masuala sijui wengine watu wanataka mambo ya uchifu, kwamba sijui hata wana vikao vya uchifu vya kufanya kwamba tuongoze masuala hayo.
Sisi ni watu wa demokrasia, kiongozi wetu tumpigie kura, awe tuweke vigezo vizuri tu vya mtu kuweza kuwa kiongozi wetu, sio swala tu la kujua kusoma na kuandika, bali vile vile hata maadili yake na nini, huenda vigezo ambavyo wananchi wanaweza kuvifikiria. Lakini zile nyenzo za uchumi, namna yake ya kuweza kuongozwa, zile mali za umma, namna ya kudhibiti mali za umma, lazima kuwe na misingi madhubuti. Haiwezi tena ikawa ni swala la mtu mmoja kuamua kugawa rasilimali ya nchi. Kama hivi sasa unaona kuna wanyama wengi sana wameondoka hapa katika nchi yetu, hatujawahi kuambiwa ni shilingi ngapi. Nimemsikia Mshabaha anazungumzia swala la ile miti iliyokatwa katika nani sehemu ile ya Selous kwa ajili ya ujenzi ule wa bwawa la Stiegler's Gorge. Sasa wanasema Mwalimu Nyerere, wanasema kiwango cha miti iliyokatwa pale ilikuwa ni eneo lote kama lile la Dar es Salaam. Hatujawahi kuambiwa hata senti moja ambayo imepatikana pale imefanya kazi gani au ni kiwango gani kimeingia katika uchumi wa nchi yetu, licha ya kwamba athari zake kubwa sana kwa sisi watu wa mazingira ni kwamba hewa ya ukaa iliyotoka pale ni ya kutisha, kwa sababu ilikuwa ni akiba kubwa sana ya hewa ya ukaa. Mwisho wa siku ikawa imefanya nini? Unapokata ile miti maana yake unasababisha ile hewa ya ukaa itoke. Sasa ndio kama tunaona hizi changamoto tunaziona kwa wenzetu wafugaji, yani wa makabila ya kifugaji wa Masai, madhira na mateso makubwa ambayo wanayapitia hivi sasa yanatakiwa kuonyesha kwamba tunatakiwa kuwa na mfumo madhubuti wa kuweza sisi kama Watanzania kulindana. Licha kwamba ibara ya 14 ya katiba ya nchi yetu hivi sasa inatuhakikishia kwamba tutoe ulinzi kwa kila mmoja wetu, ulinzi wa uhai wake, na vile vile kama sema miundo jikimu ya kila mtu wa kuweza kuishi. Yote vinatakiwa vilindwe, lakini tunaweza kuona kwamba mtu mmoja anaweza kaamua kwamba watu wa kabila fulani au watu wa eneo fulani nawahamisha na nawapeleka sehemu nyingine, na nataka nawasaulisha historia yao kabisa, ile historia yao waliokuwa nayo kwamba yale maeneo yao ya asili, maeneo yao ya mababu na mababu na mabibi na mabibi, unawanyanyua pale, ambayo kwa kweli kwa msingi ya kesi za kimataifa ile ni ethnic cleansing, ambayo kwamba yani usafishaji wa kinani wa kikabila. Unataka kabila fulani lipoteze historia yake na kumbukumbu yake na utambulisho wake kwa sehemu kubwa. Sasa haya ni matatizo ambayo yanatuonyesha kwamba tuna haja ya kupigania katiba mpya. Lakini swala la bandari hatutakiwi kuachana nalo. Umeona leo wametoa hilo tangazo la TPA, wanazungumzia maeneo yale ambayo hayagusiki na wanasema hayagusi na yale makubaliano kati yao na DP World. Lakini swala la msingi hapa ni kwamba ukisoma ile jedwali la kwanza sehemu ya pili ni kwamba bandari zote zinang'oka, zimeshachukuliwa na DP World. Ako sehemu vinne ambavyo pengine wanasema kwamba ndio wengine watagombea kwenye nani sehemu ya bandari ya Dar es Salaam. Ile ni danganya toto, imekuwa kama unavyosema, ni Mshabaha amesema vizuri kabisa, sivyo ambavyo kanuni zinavyotaka haya masuala yafanyike, kwa sababu ungetegemea ni tenda ya muda mrefu, ni tenda hata miezi miwili, miezi mitatu, ili kwamba watu waje na maandiko ambayo kidogo yameshiba, yana takwimu za kutosha, na wewe nchi vile vile inakusaidia kupata nafasi ya kuweza kuchambua vizuri masuala kama hayo. Sasa haya yote umeona, mwisho wa siku tumesikia mabadiliko ya baraza la mawaziri. Umesikia kuna nafasi ya waziri mkuu na naibu waziri mkuu. Ni kweli ukisoma ibara ya 36(1) ni kweli rais ana madaraka kabisa kuanzisha ofisi yote anayofikiri anahitaji katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Lakini sasa ile ambacho ni cha ajabu kutokana na mambo ambayo yamefanyika ni kwamba zile shughuli ambazo Doto Biteko amepewa za kusimamia serikali, shughuli za serikali, hiyo ni kazi ambayo katiba imempatia waziri mkuu. Sasa mwisho wa siku hapo ndio maana hoja za kwamba katiba imekiukwa zimeibuka na zinakuwa ni za msingi. Sasa katika mazingira kama hayo ndio ungependa basi kupata wananchi watamke wenyewe sasa ni kwamba vyeo gani umevianzisha. Wenzetu kama kwa mfano kama Marekani, rais hawezi akajianzishia tu wizara. Anaweza akawa na ushauri wake pale Ikulu sawa na nini sawa, lakini hawezi akajianzishia wizara. Akitaka kuanzisha wizara lazima aende tena bungeni au kwenye Congress apate kibali. Mnakumbuka baada ya 9/11 George Bush alianzisha ile nani Department of Homeland Security, ilibidi apate kibali aende kule bungeni, mabunge yote mawili yapitishe hicho kitu. Na ukumbuke wizara za Marekani zilivyo Yaani kama zina ngazi, kwamba wale walioanza wizara ambayo ilikuwepo ya kwanza wakati ule nchi Marekani inaundwa ndio ina nafasi ya kwanza, na maana hata huyo waziri wake ndiye ambaye ana nafasi ya juu, kwamba akitokea matatizo kama rais amefariki au makamu wa rais hawapo na spika, huyo ndiye anachukua nafasi, anakuwa rais. Na hata wakiwa viongozi wa Marekani wanapokuwa wanakutana katika sehemu mbalimbali, viongozi wengi wakiwepo, kila idara, mahakama, bunge na muhimili wa utendaji, serikali yenyewe, kunakuwa na mtu mmoja mmoja ambaye anakuwa amewekwa sehemu ya usalama zaidi, ili kwamba kukitokea jambo baya kwa wale ambao wako kwenye huyo mkutano wataweza kufanya nini? Serikali wale kama wakiuawa au wakaangamizwa, au wengine ambao wamefichwa sehemu za usalama, ndio watafufua serikali na kuweza kuiendesha. Kwamba serikali ya Marekani hakuna wakati wote ule itafanya nini, itakuwa imepotea. Sasa sisi kwetu hapa ni kwamba leo tu anaweza kaamka leo akaunda wizara hii, kesho akaimega akaweka nyingine bila kuangalia nani athari zake au taathira yake katika bajeti na uchumi wa nchi. Haya ni masuala pengine hata Watanzania tungeweza kuamua kusema kwamba tuna wizara, kutakuwa na wizara fulani zikatamkwa kabisa kwenye katiba, sababu wakati mwingine sio kumwachia mtu kusema kwamba aje ajiundie tu ofisi. Ni masuala ambayo mwisho wa siku kutokana na uzoefu tulionayo tunaweza tukaamua kwamba tutakuwa na wizara ngapi? Aha, tutakuwa na wizara 20 au tutakuwa na wizara 15. Ndizo hizo. Rais hawezi tena kuzianzisha. Akitaka kuanzisha nyingine, maana yake itabidi kuwe na mabadiliko ya katiba, na hayo itahitaji tena wananchi katika kura ya uamuzi, referendum. Sio watu wanakosea sana, wanasema kura ya maoni. Kura ya maoni ni opinion poll. Hii ni nini? Ni kura ya uamuzi, referendum, kwamba wananchi wataamua katika kura ya uamuzi kwamba tunakuwa na wizara ngapi, au wanakubali maombi ya serikali au ya mtu yoyote ambaye amekuja na hilo wazo kwamba yakubaliki au yasikubaliki. Haya ni masuala ya msingi sana mwisho wa siku, kwa sababu kama tunaamini kwamba katiba ni zao la uamuzi wa wananchi, basi inabidi mambo mengine sasa tena sio ya rais, sio ya serikali, bali lazima yaamuliwe na wananchi. Wenzetu Marekani kwa mfano, kwenye jimbo la California kuna maazimio mengi sana. Hii katiba ya California inawaruhusu wananchi kuja na petitions au maombi ambayo yanataka kufanya mabadiliko fulani katika katiba ya nchi ya jimbo lao, na lakini lazima yafanyiwe kura ya uamuzi. Sasa haya yote yametufundisha mambo ambayo tumepitia. Tumepitia kipindi kigumu sana cha Magufuli, tumepitia kipindi cha kujirusha cha kina Kikwete, tumepitia kikundi cha ubinafsishaji na ugawaji wa mali bure bure tu wakati wa Mkapa. Tumepitia hali ya ruksa wakati ule wa Mwinyi. Tumepitia mfumo imara wa chama kimoja chini ya Mwalimu Nyerere. Sasa tumepitia huu mfumo wa sasa ambao tunao huu, hii miaka miwili tumeyaona mengi. Miaka miwili unafikiri ingekuwa ni kipindi kifupi sana, lakini mambo tunayaona yanatuashiria kwamba tuna vitu vingi sana vya kufanya. Na tuna kama leo nimeona kile katuni ya Masudi Kipanya anasema acha inyeshe tuone wapi wapi panavuja, na kweli imenyesha, tumeona wapi panavuja. Na ndio maana kwamba mimi nasema katiba ni sasa, na ni jukumu sio la fulani na fulani, sio Maria Space, sio sijui Clubhouse, sio Chadema, sio nani, ni sisi wote wananchi kuamka na kusema katiba hii tunaitaka, katiba hii ni sasa, na kila mtu katika nafasi yake atekeleze jukumu lake. Nyerere alisema inawezekana, timiza wajibu wako. Sasa huu ni wakati kwa kila Mtanzania na kila ananisikia ni kwamba utaulizwa na Mwenyezi Mungu siku yako. Hilo kuhakikisha ni swali ambalo kabisa hilo yani kana kwamba na mimi nabii, utaulizwa ulipoona nchi yako inaenda mzobe mzobe, ulichukua hatua gani kuweza kuhakikisha kwamba nchi hiyo inarudi katika hali njema. Ukumbuke kwamba zamani Mungu alikuwa anatoa amri za moja kwa moja namna ya kuweza kuongoza watu, watu wakakataa, wakasema wataka wajiongoze wenyewe. Na madhari alitukubalia hicho kitu, lazima sisi tuonekane kwamba tumekuwa ni viongozi madhubuti ambao tulitoa angalau kwa uwezo kutokana na kiwango cha uwezo wetu wa akili na ubunifu wetu, angalau tulifikia kuunda katiba mpya ambayo inaweza kutusaidia, na kwamba kila mmoja alishiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na katiba mpya. Lakini kama msije mkasahau, kuna swala la muungano. Lazima wananchi waamue, na ni vyema huo uamuzi tukaufanya sasa. Huo muungano tunataka kama unatakiwa kuanza, kama je tunautaka uwepo? Kama hatuutaki, maana kila mtu asambaratike, asonge mbele, tugawane mali zetu, Lakini kama tunautaka basi tuamue ni muungano wa aina gani, na huo ndio ambao tuongoze vile vile katika kuandika hiyo katiba mpya. Asante.
Shukran sana, asante sana Dr. Nshala, na nimepin hapa ndani ya space ile ibara ya 36. Tunashukuru sana pia kwa elimu na inasoma kwamba 36 ibara ndogo ya kwanza, bila ya kuathiri masharti mengineyo yaliyomo katika katiba hii na ya sheria nyingine yoyote, rais atakuwa na mamlaka ya kuanzisha na kufuta nafasi za madaraka ya namna mbalimbali katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo kama ulivyosema, hii mambo ya naibu waziri mkuu tusitumie sana nguvu na muda kuijadili kwa sababu katiba yetu inaruhusu. Kwa hiyo kama tunataka kukomesha kama ulivyokuwa umetoa, nadhani kwa weledi mkubwa umetoa suluhisho, ni katiba mpya. Na hii ya kuweka idadi ya wizara, naona kwamba sasa hivi kuna trend katika katiba mpya zinazoandikwa hata nchini barani Afrika, kwa mfano Kenya, nadhani hata Guinea, wana hicho kipengele kwamba huwezi ukaanzisha tu ofisi umekurupuka. Kwa hiyo kuna mchakato mrefu kidogo. Si ni sahihi hapo Dr. Nshala kwamba hata barani Afrika kuna nchi zinafuata utaratibu huu?
Nadhani itakuwa ni sahihi, lakini nilikuwa nataka tu unaposoma ibara ya 36(1) vile vile uangalie na ibara ya 52(1) ambayo inasema waziri mkuu atakuwa na madaraka juu ya udhibiti, usimamizi, utekelezaji wa siku hata siku wa kazi za shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa ukisoma lile tangazo la mabadiliko ya Baraza la Mawaziri jana, linasema naibu waziri mkuu atakuwa na kazi ya usimamizi wa shughuli za serikali. Sasa hii ndio hapo inatokea kwamba kuna shida ya kwamba katiba imefanya nini, imevunjwa, kwa sababu ingekuwa tu ni kwamba amewekwa pale kwamba basi amsaidie saidie, sawa, lakini kama umempatia majukumu ya kusimamia shughuli za serikali, hiyo ni kazi ya waziri mkuu. Sasa wengine nimesema kwamba wengine nimesikia wanasema, oh bwana we, bwana akufukuzaye akwambii toka, si ndio? Akufukuzaye akwambii toka.
Sawa sawa, kweli.
Lakini kuna kingine ambacho huenda kinatakiwa tukiangalie kuhusiana na kina Majaliwa na wenzake ambao walipita bila kupingwa. Mahakama ilishatoa uamuzi kwamba wale wote wamepita bila kupingwa, kwamba mtu kuchaguliwa kusema mtu amepita bila kupingwa sio kweli. Kwa sababu itakiwa achaguliwa na wananchi. Huenda sasa kama ingekuwa ni sababu hiyo Samia angekuwa ameitumia kumng'oa, ingekuwa nzuri zaidi kuliko hii nyingine. Sasa hizi ni kwamba tu mtu ni kuku amenyonyolewa manyoya. Hata leo nimeona picha nyingine inaonyesha si huko alikuwa Kizimkazi huko. Nyuso hazina furaha. Nyuso ya huyu haina furaha, ni kama ile rafiki yangu Job Ndugai wakati ule amekutana na Samia siku ile baada ya kumfanyia yale aliyomfanyia kumnyang'anya uspika. Mtu anakuambia tu bwana hapa mambo bwana hebu nipishe. Ukiwa muungwana jiuzuru, nitachagua waziri mkuu wangu. Asante.
Shukran sana.